Mtu aliuza Raila Odinga hapa Kilifi kunishinda mimi, ndojo sojo. Lakini leo hii nataka niwaambie kwamba mbinu imegeuka na kuna sababu zake. Leo sikuja hapa kuuza ODM, nimekuja hapa kuzika ODM. Leo sikuja hapa kuuza Raila Amolo Odinga, leo nimekuja hapa kuzika Raila Amolo Odinga, na nina sababu. Ni kwa sababu ndani ya chama cha ODM hakuna malengo, hakuna maslahi ya Marereni, ya Magarini na Mpwani kwa jumla. Sisi tulipenda chama sana, lakini chama kilitukataa. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 hapa Kilifi, Kilifi ilishinda hata Luo Nyanza kupenda chama cha ODM. Sisi tulishinda viti vingi vya ODM hapa Kilifi kushinda hata Luo Nyanza. Na wahenga wanasema chanda chema, chanda chema. Na kwa sababu tulishinda viti vingi kwa chama cha ODM, tulijua wazi kwamba hata madiwani maalum tutapatiwa kwa sababu tumefanya vyema. Lakini badala ya chama cha ODM kuzawadi wakazi wa Kilifi, wao wakapiga teke mkazi wa Kilifi. Badala ya chama kutupatia wabunge maalum ama MCAs maalum kutoka hapa hapa nyumbani, chama cha ODM kilifanya nini? Kilituletea watu kutoka nje kuchukua nafasi za Wakilifi. Lakini ya maajabu ni kwamba ni baada ya yeye kula amani na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndipo Kilindi ama poti yetu ilihamishwa kutoka Pwani kupelekwa Nairobi na Naivasha. Vijana wetu wa Pwani zaidi ya 7,000 wameregeshwa nyumbani kwa sababu utendakazi katika poti ya Mombasa imetolewa imepelekwa Nairobi na Naivasha. Vijana wa Pwani saa hii wako nyumbani wanapalilia umaskini, na hao yote yanafanyika, Raila anaangalia. Je, ni mtetezi wetu huyu? Wakatoa kura, hujambiwe mzee hapa, nyinyi ni watu wangu na tunamuunga mkono. Akivuka basi mpaka miaka 5 ndo arudi tena Pwani. Safari hii Mpwani amerevuka, yuko tayari Central iwe na chama yake, amekubali kabisa. Western iwe na chama yake, amekubali, inaitwa DAP K kule Western Ubaluyani. Kaenda upande wa Northeastern wa Somali, amekubali, wanachama yao wanamuunga mkono. Ukienda Ukambani hapeleki ODM, amekubali Wiper iunge mkono upande wa Ukambani. Lakini akija Pwani anasema hapa sitaki kuona chama yoyote hapa Pwani. Au pangirani ndo mtumie nucho na tembe.
Mheshimiwa Raila, bandari yetu ya Mombasa ilikuwa inaandika vijana wetu, wafanyikazi wanakodisha nyumba za watu wetu, wakina mama wakienda kuuza muhogo Mombasa inanunuliwa kwa sababu kuna pesa, imeibwa, imeenda. Tunataka irudi. Tia saini hapa. Hapana. Tukamuuliza Mheshimiwa Raila, unataka kuunda serikali? Unapounda serikali tunajua utakuwa na mawaziri 22, utakuwa na ma-PS 43, utakuwa na mabalozi 53, utakuwa na maparastatal heads wengi zaidi ya 200. Sisi tutapata nini? Nitaangalia ile nitapata. Wakati yule bwana akipata, tutamuuliza namna gani? Atasema hatukukubaliana. Mimi nilisema nitaangalia, kwa hivyo ngojeni niangalie.
Be alole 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 hatomi kabisa anaendeze go.
Ukitaka kumaliza uskota wewe mtu wa Marereni, ni lazima tuwe na mkataba na mtu ambaye anahitaji nini? Kura ya mpwani. Ukitaka kumaliza uskota wewe mpwani, tupige kura, tuwe na malengo na nini? Na mikataba. Sisi tulikaa wapwani wachache, tukasema ya kwamba tumedhulumiwa muda mrefu, tumepiga kura na malengo bila mikataba. Lakini safari hii ni lazima mpwani apige kura na malengo juu yake kuwe na nini? Mkataba. Hii chama ya PAA imekuja kwa sababu kwanza kuunganisha mpwani, aongee na sauti moja. Halafu hii chama ya PAA ndio itachukua mahitaji ya mpwani mahali alipo, ili mtu yoyote ambaye anahitaji kura ya mpwani aingie mkataba na mpwani kupitia chama ya PAA.
Hii poti ya Mombasa ilihamishwa ikapelekwa wapi? Nairobi na Naivasha. Wafikiri tulikuwa hatuko? Unaona poti ile kale nao kasirora kuna vihenza. Sisi wabunge wa pwani tuko karibu 38. Wafikiri tulikuwa tupenda ile poti iondoke? Lakini ilienda ama haikwenda? Kwa sababu hatuna chama cha kusisitiza kwamba hii poti haitaenda. Hatuna sauti. Tumeingia ndani ya nyumba ya mtu, una mamlaka namo wewe? Nyumba ya mtu uko na mamlaka nayo? Hauna. Ndio maana ile poti saa hii wewe unanunua kitu cha ghali, wa Nairobi na wa Naivasha ananunua hicho rahisi. Kwa mfano kama ni mitumba, mitumba yako wewe inaenda inakuja hapa poti ya Mombasa, iende mpaka Nairobi ama Naivasha, ikawe cleared huko. Alafu huko wenyewe imepelekwa na serikali. Alafu wewe ukaifuate kule sasa, uirudishe tena Mombasa ije mpaka Marereni. Je, wa Nairobi ambaye amepelekewa hataki kuichukua tena apeleke mahali, atanunua rahisi ama si rahisi? Wewe pata gari ama si gari? Hii poti iko Mombasa ama iko Nairobi?
Shida za uskota tunazo, hatuna? Shida za ukosefu wa kazi tunazo, hatuna? Na tumekuwa tukipigia kura ODM. Mwaka wa 2017 tulipigia kura ODM na tukapigia kura Raila. Ni kweli si kweli? Akatuahidi kuwa atatupeleka Kanani. Wewe fika Kanani? Tukamuuliza ni kwa nini, akasema amepitia mto Yorodani akapata mamba wengi sana. Ni jeri si jeri?
Marereni, ukiangalia wakati huo hoteli zetu, ukiangalia biashara zetu hapa Marereni zilikuwa zimeno hivi mpaka lini? Mheshimiwa Gavana na Mheshimiwa mbunge, najua Mheshimiwa mbunge